Kwanza, mimi nadhani fuata nini dhamira yako njema inasema. Ukifuata matakwa mabaya utakosea, na kama wewe ni mtu ambaye una hofu ya Mungu utakosea hata kwa mambo ya mbinguni vile vile. Lakini uwe mjanja, usimkosee huyo kiongozi wako. Si kama naeleweka hapa? Kwa sababu kuna mtihani. Ni sawa sana baba askofu yuko hapa na baba mchungaji. Hawa wakikukosea, niwape mbinu, usiwa confront, utamkosea Mungu. Yaani kuna Mungu ametuwekea mitego fulani fulani hivi, unatakiwa uwe mjanja sana kuikwepa. Kwa hiyo inatakiwa kwa kweli umshirikishe pia Mungu namna ambavyo utapita bila kumkosea huyo kiongozi wako, lakini simamia dhamiri njema na kweli. Usiingie kwenye mtego wa kufanya mabaya, kwa sababu hiyo pia itakaa kwenye shingo yako. Na viongozi wale wa kitaasisi na wale wakubwa ni viongozi wanatokana na Mungu, na hao huwezi kuwa confront kwa maana ya kuwa challenge physically. Unajua Sauli na Daudi, Daudi hakuwahi kumdhuru Sauli kwa sababu alisema wewe ni mpako mafuta wa Bwana. Kwa lazima uwe very careful na umshirikishe Mungu sana. Ni mtego na mtihani mgumu kweli. Nafikiri mnanielewa. Mbili, viongozi wangapi nafanya mentorship? Kwa kweli sina idadi maalumu, lakini wako watu wanafanya kazi, tunafanya kazi pamoja, ambao hao wakiamka, wakienda kulala, wakiamka wanafanya kazi pamoja na mimi. Then wengine tunafahamiana kama hivi na nini. Sijaweka utaratibu rasmi wa kusema huyu mimi nina mentor. Nafikiri vizuri tuendelee kujifunza kwa utaratibu huu. Siku hizi tuna namna nyingi za kiteknolojia za mawasiliano na nini, kwa maana hiyo. Lakini iko open kama mtu ana maswali, anapenda kujifunza kuhusu kitu chochote, niko huru kutoa ule ujuzi ambao Mungu amenipatia. Na wahamasishaje vijana kuingia katika siasa? Nawatia moyo sana. Though mimi mpaka leo hii kwa kweli sijawahi kwa mimi mwenyewe kutaka kugombea uongozi wa kisiasa. Watu wengi sana wanasema, hey, bwana vipi wewe uje mbunge wa kuteuliwa? Sisi tunaitwa wabunge wa kuteuliwa, tunafanya kazi kwenye ngazi ya sera kitaifa. Vipi sasa jimbo gani jimbo? Na hata niwatangazie hapa, sina hata mpango wa kugombea jimbo, kwa sababu si kitu nahisi nina utume nacho. Kwa sitaki kuwa mbunge wa jimbo labda siji mahali fulani, sitaki. Naweza kuhudumu kwa namna nyingine, lakini si kwa namna hii. Mbunge wa kuteuliwa ikifika 2025, nawashukuru rais kwa kweli, namshukuru kama itafika 2025, au kama haitafika pia nitashukuru kwa maana hiyo. Kwa ubunge kwa kweli si kitu ambacho na lakini naomba muingie kwenye kugombea, kwa sababu tukipata watu wengi zaidi wenye hofu ya Mungu kama nyinyi mnaotoka huku kanisani huku, tutakuwa na amani kwamba hamtarubuniwa, hamtatoa rushwa, hamtapokea rushwa, mtatenda haki, mtatetea watu, mtasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, mtakuwa na hofu ya Mungu. Hata shida, hata siku mvua isipokuja, kabla hamjababaika mtasema, Mungu wa mbinguni, wewe ulituahidi mvua itashuka hapa kuleta neema, hebu tunakuletea wewe maombi yetu, mvua ije, mvua itashuka hapa. Lakini tukiwa na viongozi wengi wasio na hofu ya Mungu, watu ambao hawamjui Mungu, ukumbuke hata Mungu anapeleka sura yake mbali na nchi yetu. Kwa naomba niwatie moyo. Vyama ni vingi, mimi natoka Chama cha Mapinduzi, wana uchaguzi mwaka kesho kwenye chama. Kama wako watu wa mrengo na mimi, nendeni mkachukue hiyo nafasi, mtasaidia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2024 kuna serikali ya mtaa, wale mnaweza dhamana hiyo, nendeni. Lakini lazima muwe mna kadi ya chama ili muingie kule. 2025 uchaguzi mkuu, nendeni pia. Kweli tena, ninyi ndio ambao mtakuwa muingii mbinguni, kwa sababu Mungu anasema nilikupa uwezo wote uende ukagombea uongozi, kugombea, mambo yakaenda vibaya. Ananyosha hivi. Unakumbuka? Pita kule kwenye zile lori za kuelekea kwenye utaratibu.
Hiyo maadamu nimeshawaambia mjue mna jukumu hilo, hamna kukwepa hapa. Ni miaka 21 tu, unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hebu fikiria ukawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa kama wa Kisutu Dar es Salaam au Sinza au Arusha, nini, Arusha hapa katikati katikati kule au Mwanza. Ni pesa nyingi unasimamia, pesa nyingi kweli. Ukikosa mtu mwenye hofu ya Mungu, pesa hiyo inaliwa, na kama hakuna utaratibu mzuri. Na pesa ikiliwa inachelewesha huduma kwa watu, watu wa Mungu. Kwa ukipata mtu mwenye hofu ya Mungu, tuna salama na mali ya umma. Wezi, mafisadi hawana hofu ya Mungu. Though wako mafisadi wapo kanisani, yani achana wale viongozi wa dini ambao mimi kwa kweli sitawazungumzia, ila wanakujaga kusali huku. Na ukiona mafisadi wanakuja kusali huku, nyinyi hamjasali vizuri, wale watu wakabadilishwa. Sijui kama mmenielewa, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha kila kitu. Hasa haiwezekani kuwa mnaomba hapa na praise and worship na kuna fisadi mmoja katikati yenu, na yeye anapiga makofi vizuri, akitoka nje anaenda kulaghai watu. Kwa lazima tumombe Mungu pia katikati yetu aweke hamasa njema ya kumpenda Mungu na kutenda haki. Tufanyeje pale ambapo katika kanisa tuna viongozi ambao sio ethical? Ili naomba nimwachie baba askofu. Unajua mimi ni nani mimi kujadili mambo ya viongozi wa kanisa jamani? Haya. Yes, and then kulikuwa kuna, oh no, nimesharuka huko mbona tena? Oh, okay, fine, tende hivyo. Alafu autonomy of the follower. Swali zuri sana. Sasa nikizungumza from a political point of view, nitasema viongozi wanatakiwa kuheshimu watu. Na hakuna kiongozi ambaye anamiliki ya maarifa, uongo. Sisi husikiliza watu, halafu watu huwa wana majibu ya shida zao. Sisi tunaunganisha hayo majibu yao, halafu tunawekea utaratibu, tunatatua kero za watu. Kwa haiwezekani ukawa kiongozi mmoja ukajua majibu na majawabu ya shida za watu, ni uongo. Na ndio maana nimesisitiza sana, leaders should listen and leaders should listen carefully. Hivi. Lakini pale ambapo follower, katika mfano specifically ambao uliutoa, anahitaji huduma, hataki tiba nzuri itakayookoa maisha yake, na ana uhuru wa kusema ndio au hapana, tunafanyeje? Sasa kuna njia mbili. Nchi za kimagharibi, nikitumia specifically mfano uliutoa, huyo mtu ataondoka kwa sababu tunaheshimu kauli ya mtu mpaka anakata roho. Nchi za kimagharibi. Na mtu mwingine anaweza akamwambia kabisa, jamani, mimi naona nimeumia sana, dungeni tu sindano moja hapa tumalizane. Na ziko nchi zinaruhusu mtu wanamdunga sindano anaondoka. Lakini na uhakika hapa kwetu tutauliza, una ndugu? Una ndugu? Unasema ndio. Hebu tunaomba uwapigie simu waje. Halafu kama tatizo lako ni critical, unajua tutakachofanya kitu kirahisi sana, tunakulaza usingizi. Halafu tunauliza ndugu zenu, nyinyi huyu tusipofanya hii operation anaondoka huyu wiki ijayo. Tunaomba mjadiliane hapa, mtoke na kauli moja, tufanye nini? Sasa ndugu zako nao kama wanakupenda watafanya uamuzi sahihi. Kama ndio wanasema ndio neema imeshuka uende, basi unaelewa ambacho kitafuata. Alafu tunawasaidiaje wale ambao, yes, umetumia lugha hii nzuri sana, wana kwa maana ya character wana gender tofauti na jinsi yao na umri umeshaenda. Hili kwa kweli naomba niwaachie viongozi wa dini. Likishafika huko lilipofika ni baya sana. Na ndio maana mimi nimekuwa najaribu kupiga piga kelele siku hizi kwa sehemu, lakini kwamba oyo kuna shida inaanza hapa, imeshaanza. Kwa kama ikibidi tuizuie. Kwa sababu tusipoizuia, yani itafika pahala sasa hata hao unaowaona ni wakosaji sasa hivi hatutakuwa na sifa ya kuwakosoa kwa sababu sisi tulikuwa sehemu ya kuwatengeneza. Si kama naeleweka nikisema hivyo? So tuna jukumu la kuzuia sasa ili tuwe tumetengeneza wajibu wetu. Kule kwenye sifa ya kiongozi ni kutimiza wajibu wako. Sisi lazima tutimize wajibu wetu leo. Kwa kila mtu unayemfahamu, unamfahamu single parent, mkumbushe. Lakini kubwa kuliko namna ya kubadilisha, Mungu ndio ana hizo software.
Kwa kama iko shida pahala, kwa kweli viongozi wetu wa dini na sisi wenyewe tumrudie Mungu, tumuombe Mungu, tunajua wewe ndio unajua kila kitu, rekebisha hii software, ututolee huyu, tuwekee inayostahili, na Mungu anaweza kutenda. Hiyo nina imani kubwa sana. Pale ambapo kiongozi wa kanisa ni tatizo na anakwamisha kazi ya kuleta watu kwa Yesu, hili nalo naomba niache kwa Baba Askofu.